A Town, A Town, A Town, what it does, what it do, it's your boy, mimi naitwa Ghost Kiula, Chuga and Savage kutoka hapa A Town, Arusha, Tanzania. From the city to the city. Leo niko na crazy interview na my man Fido Vato kutokea Vato Local Soldiers, so make sure una tune in kwa ajili ya more information. Nafikiri tutakuwa naye hapa Ndichinism kwa ajili ya kupiga naye mastori shazi, so make sure una tune in, lakini vile vile una share hii information na washikaji, alafu una hit subscribe button, unabonyeza hapo kwenye comment, pia vile vile unaacha mawazo yako, maoni yako kuhusiana na chochote kile ambacho unakiona kwenye show. E bana, karibu. Boom.
Oh no no, here we go. Oh no no, oh no no.
E bana, tuko na Fido kama ambavyo tunamfahamu, wengi tunafahamu kuwa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa Arusha, vile vile Tanzania kwa ujumla. Ni msanii ambaye anafanya muziki aina ya hip hop. Ukija A-Town, Fido Vato sio jina dogo kabisa kwenye game ya hip hop. Na leo hii tuko naye hapa, of course kuna mengi sana ambayo tutajua, tutafahamu pia kuhusiana na yeye, career yake ya muziki na maisha yake. Fido ni aje brother?
Mzuka sana mwanetu.
Noma sana, nimefurahi pia kuwa na wewe hapa sasa hivi kwa ajili ya kupiga story mbili tatu kuhusiana na game yako. Tuko mwaka 2020, unaonaje mwaka 2020? Ni fire au vitu vya corona vimesababisha watu wawe low key sana?
Hii imeanza vizuri afu imeanza kusimamisha movement za watu. Unajua kama kazi, hela inapotea kutokana na hii tatizo la corona. Lakini pia kimziki hatujaacha kufanya, ndo tulikuwa tumeanza moto. Sema tu ndo hii corona inazingua. Sema Mungu anaona atasaidia, mambo itaenda shwari.
I hope, tunaamini kabisa utakuwa good, then tutabaki in business. Okay, mi nianze labda moja kwa moja kufahamu, nahitaji kufahamu origin yako, yani wewe asili yako ni wapi, kwa sababu mi ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kufika kwako. Ukifika kwako mazingira tu yenyewe nje yako tofauti, kuna garden. Washikaji wengi wana utaratibu wa kuweka garden. Ni mtu ambaye unaonekana unapenda nature. Kuna madogi, unafuga mambwa makubwa, ni mtu ambaye unaonekana kabisa you are in love na nature, kitu ambacho ni tofauti sana na Watanzania wengi. Unaweza kutuambia kwa kindani labda asili yako, kweli wewe ni Mtanzania, umetokea, umezaliwa hapa na nini, kidogo tu kwa ufupi?
Ndio, mi Mtanzania, mazangu Mtanzania kabisa. Digi yangu ndo alikuwa mix kidogo wa Red Indian, ya wa India wenye nywele marefu, sio dosi wa huo wa wenye maduka town. Dingi yangu ile Red Indian walikuwa wamejichora wana manywele marefu wale.
Okay.
Sasa
Wale ambao Marekani ni ya kwao kabisa.
Sasa yule ndo alimmitiki mazangu.
Yeah.
Mazangu ndo Mtanzania mimi.
Okay, kwa hiyo umezaliwa hapa hapa Arusha, umekulia Arusha.
Ndio hapa Dingi alikujaga huku, Dingi akadanjaga sasa. Long time sana Dingi alidanja.
Pole sana kuhusiana na hiyo.
Hii Dingi nilimuona.
Au ulimuona? Ulikuwa una umri gani kipindi ana?
Kwa mkubwa mkubwa tu kidogo, na alikuwa na matatu tatu kama mimi.
Oh, really? Kwa hiyo hizi ni umekuwa inspired pia na mshua.
Hii nilitokana na mdingi pia, nilikuwa najichora kila mara.
Noma sana. Tunafurahi pia kuhusiana na hiyo. Lakini jina lako la kisanii sasa Fido Vato, maana yake ni nini? Kuna mtu aliniambia hii sio hivi hivi, itakuwa ina stand for something, itakuwa inamaanisha kitu chochote. Nani alikupa na maana yake ni nini?
Vatoloko ni crew ambayo tulianza zamani kabla ya Nako Tunako. Kwa hiyo zamani mimi, Bu, Lodi tulikuwa ni Vatoloko. Ndio maana hata ukituangalia, ukimwangalia Abu hapa ana VL, Lodi hapa ana VL.
Okay.
Kwa hiyo tulisema sheria ya kuwa kwenye hiyo crew lazima tukuchore hivi na shindano na mkono hivi. Kwa hiyo ndio ulikuwa ukiingia kwenye hiyo sheria.
Mlikuwa mna umri gani wakati mnafanya hivi vitu?
15, 16. Alafu sasa ukifanya hivyo ndio ukapiganishwa sparring kule stadium na Nako Tunako. Wewe ndo soja unakubali. Kwa hiyo wote si tunazo hizi, mimi, Lodaizi, Abu, kakangu, wote wenye VL tulianzisha VL. Kwa hiyo tulivyokuwa VL baadaye, baada ya matizi, kutokana tukipiga tizi, tukiweka piga push up tunaweka nako mbili hivi na huku mbili hivi. Kwa hiyo nasema weka only two nako, nako tunako. Kwa hiyo tukawa tunasema ile kwenye mstari only two nako, weka two nako tunako.
Kwa hiyo Yeah, kwa hiyo ikatoka nako tunako.
Ndio jina likaja sasa tunako tunako.
I love this.
Baada ya ile push up.
Noma sana, yeah.
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa naongoza push up kipindi kishamaliza tizi tunaongoza push up, tunapanda juu ya stadium pale kwenye ngazi.
Yeah.
Kwa hiyo nasema only kila kitu.
Wewe ndio ulikuwa unaongoza push. Yaani kwa sababu gani ulikuwa kwenye hicho kitengo?
Mimi na Abundo tumejenga Nako Tunako.
Okay.
Sababu mimi na Abu ndo tulikuwa wacheza ngumi, Lodi alikuwa anakaa Soweto, ndo tukamvuta akaja ghetto pale.
Yeah.
Lodi alikuwa hardcore unit.
Yeah.
Alikuwa yeye JCB na Spark.
Yeah.
Kwa hiyo Lodi baada ya kumvuta nako pale, Lodi unajua chizi, alikuwa anapenda machizi, alikuwa anapenda ngumi.
Okay.
Kwa hiyo akaona oh, huu ni kwanza sisi nako tunako mangumi nini, tulikuwa tuna kitu tunanyonga watu usiku. Ndio tulikuwa tunanyonga wazungu tu. Sababu wabongo hawana hela.
Yeah, bongo na maisha.
Ndio wazungu watembea na zile pochi za hapa zile.
Yeah.
Mtokeo unaikamata ile nini na ololo hiyo.
Noma sana.
Maisha yalikuwa mabaya sana, yani hata 500 mtu ulikuwa uone.
Yeah.
Yaani sikudanganye na tunako iuze. Sidhani kama kweli kuna saa kama ile. Tulikuwa tunaingia matatizo mengi tu, lakini sio kwamba mtu kwamba unapenda kuwa eti haya ndo maisha mimi nayapenda, mimi ni gangster. No.
Yeah.
Ni kutokana na situation ulikuwepo wewe maskini.
Okay.
Matatizo ya polisi yanakukuta ngumi wewe. Lakini watu walikuwa na wish hata mtu ungezaliwa kwa familia ya kitajiri.
Yeah. Hiyo ni muda mrefu lakini imepita.
Lakini ndo vile. Muda mrefu hiyo ndo nako tunako sasa.
Yeah, nako tunako ndio kama tutakuja hapo utatuelezea vizuri kiundani.
Ndo ikaanzia hapo. Yeah.
Nirudi kwanza kwako wewe mwenyewe. Tuzungumzie hip hop life ama rap life ambayo unaishi. Vijana wengi hapa town wana admire maisha yako jinsi ambavyo unaishi, wanakuambia Fido ni moja kati ya ma real nigga, ukidondoka town inabidi ukutane naye moja na mbili hivi na hivi. Haya maisha ya hip hop ama rap life, ni nani alikuinspire na ulianza lini kuishi hivi?
Naishi hivi, naweza kuishi na kila mtu, nikamsikiliza mtu shida zake, kutokana mimi nimepitia maisha hayo ya shida. Mimi nilikuwa naenda zamani sina hela, nagonga kwa jirani tu pale napewa diko mwanangu. Kwa mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Abdu.
Mama Blue, shout out sana kwake.
Tunakaa kwa jirani pale wote nako tunako wote tulikuwa tunaenda kula hapo sometime pale.
Mlikuwa mnapiga kazi ndo mnakula au mnafika Ukware tu?
Wote yani huyo maza ni love tu, watoto wake ndo washikaji zetu kina Faki nini.
Haya.
Jioni sisi tukiingia ile time tunajua wanapewa diko la wote, tunasogea tu tunago.
Mnago.
Sababu mimi nilikuwa siishiki na maza toka long time, toka ningia kufa, kwa hiyo mimi nilikuwa ghetto la nako tunako.
Wewe mwenyewe tu uliamua kuondoka nyumbani au ni situation ya nyumbani ilibidi?
Ni situation yani, maza alivyoondoka huko akaenda kukaa huko chini, mimi nikabaki Kaloleni Ololo.
Okay.
Nikakuwa pale.
Noma sana. Umetuelezea kwa kindani pale mwanzoni historia kidogo kuhusiana na Nako Tunako ilivyoanza, lakini tunataka tuanzie kwa Vatoloko. Sasa mimi nataka tuanzie kwa Vatoloko. Yaani ilikuwa vipi Vatoloko? Na wewe ni CEO wa Vatoloko.
Mimi ndo yani toka zamani mimi ndo nilianzisha VL.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyokuja na
Afu VL hujatuambia pia na stand for what?
Vatoloko Crazy Gangster.
Crazy Gangster.
Mchizi ambaye ana hasira na maisha ya kudaka. Yaani ni crazy lakini ana hasira ya kuwa na maisha mazuri.
Chapa. Okay.
Ndio maana ya Vato. Nako tulikuwa wapiga ngumi na mzee.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya ile nako kuzinguana nini, machizi wenyewe akakimbia da, sijui nini maunga nini. Nikaona sasa wote mbwa tunaitwa tena wauza unga.
Yeah.
Afu na mimi kweli sikupata ile chance kubwa nako tunako kuweza kunipa mi chance kurap. Ilikuwa kuna mibaniano fulani, huyu anamuonea huyu bu wenyewe alikuwa anabaniana.
Yeah. Yeah.
Yaani ilikuwa kuna mishe fulani. Kwa hiyo nikaona tu fresh. Wewe nianzishe hapa.
Speaking of kubaniana ni kitu ambacho kimeonekana sana town. Mimi nakumbuka last time kuna mtu nilikuwa napiga naye story akananiambia mbona Motra pia alibaniwa kwenye mixtape ya Kings sababu alikuwa kwenye ngoma moja tu, afu mixtape ilikuwa na ngoma shazi. Lakini vile vile kuna watu ambao ukipiga nao story wanakuambia kunao mabro wameenda level, yani wako mainstream lakini still bado wanabania machali wakali ambao wanaofahamu kutokea hapa town. Kwako wewe kufanya kazi na wasanii upcoming, sababu mimi nimeshaona naye wasanii ambao nawafahamu wanakusifia kabisa kwenye ngoma zako. Mfano mtu kama Young Killer, umwambie kitu kabisa kuhusiana na Fido kwenye line ya Sinaga Swaga tatu, nakumbuka mle ndani mwisho kabisa alikuwa anasema Arusha na kwenda na mwanangu Fido Vato, tukifika ni mwendo wa gambe mitungi sijui na sato, vitu kama hizo. Wako watu ambao wanakuzungumzia vizuri tofauti na watu wengine ambao wako mbele maybe ambao wana uwezo wa kupenya kwenye mainstream kirahisi. Kwa nini kwako imekuwa hivi kufanya kazi na wasanii wengine ni kitu cha kawaida na haujawahi kuwaza kuhusiana na kubaniana?
Kwanza Yankila yani ni mchizi fresh sana. Hata akijaga huku ni fresh. Kule kipindi ile party ipo nini tuna chill.
Yeah.
Yaani mchizi ambaye ana show respect, anajua. Lakini hapa town kama ulivyoniambia wasanii wengine wanaogopa newcomer. Kuna uoga wa kuona da mimi nitapotea nikimleta huyu mtoto. Sikiliza hii albamu yangu hii. Si unajua anakulazimisha usikilize sijui
Yeah.
Hizi kazi za.
Mavitu vya kijinga tu ya zamani. Alafu yeye mwenyewe ukimwangalia kwenye maisha yenyewe ameshapata chance kwenye game miaka iliyopita kibao, hakuna mabadiliko yoyote. Bado anaishi ile ile hip hop. Ndio maana ukaniambia labda nyumbani kwangu kuna garden, kuna madogi.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo, that's how people are supposed to live, you know. Wewe mwenyewe uongo bana, unakaa kwako, unatoka garden kwako, unafanya barbecue.
Yeah, mimi mwenyewe pia nakuwa inspired. Nimependa kabisa yani, yeah.
Wale mbwa wangu pale watu wanaweza wakasema tu ah, hawa mambwa. Wale mbwa wakizaa papi mmoja milioni 1.
Business idea.
Sasa hivi pale na vipapi vya Bull Terrier, namna mtu ambaye ana mbwa Arusha.
Ah.
Yani papi mmoja milioni sana hao sita. Juzi nimetoka kwa mchizi wangu Mtaliano.
Mbegu yake umeipata wapi? Ah.
Huko Dali nipo. Kwa hiyo naweza pia unapoweka kitu unaweka kwa manufaa kwa sababu maisha magumu.
Yeah.
Kwa hiyo mbwa wale pale wana faida yake.
Business pia.
Garden tunachili machizi, ndo maisha ambayo tushakaa ghetto nako tunako mtu saba kitanda moja.
Yeah.
Sasa hivi hata afadhali kuna garden mzee, si unajua.
Yeah. Kuna ile revolution.
Yaani mimi ningependa yani wasanii wote kama wasanii wa Arusha tusilalamike tu tunabaniwa nini.
Yeah. Yeah.
Wafanye mishe pia na wao waoneshe pia wana move.
Yeah.
Lakini kuna wasanii kibao ambao mwanzo ukiangalia sasa hivi mwenyewe unacheka, mwanangu mtu anagongea fegi.
Yeah.
Piga nyagi balaa.
Yeah, kweli ni kweli.
Full time. Yaani tusifiche, unajua tukificha magonjwa mwanangu ni mbaya sana.
Yes. Ah.
Si ni vioo vya jamii.
Mbaya sana. Afu na mtu yani anapokuwa kwenye situation hiyo ni kuwa direct anaelekea kwenye njia mbaya pia.
Mbaya. Alafu sasa wewe anakuambia msikilize albamu yangu nini kali bana, mimi msaafu anakuomba buku mbili.
Anahitaji msaada. That's a problem.
Na ukiangalia huyu jamaa alikuwa kwenye game miaka ya kutosha, anaye award 3 za chuma zile.
Noma sana.
Sasa hizi zimepauka baba hizo. Hawezi hata uza kwa sonara wote.
Noma sana.
Chuma hajafikishwa. Ama sasa ukiangalia for real msanii hana maendeleo, ukimkuta mtaani kachoka.
Yeah.
Nyagi fulu.
Yeah. Yuko vitu full time.
Kwa hiyo utaniambiaje sasa ni kioo cha jamii? Kioo cha jamii mtoto anatakiwa kuone aseme sasa natamani kuwa kama Fido.
Yeah.
Fido amejiweka kama hivi.
Yeah.
Nani ambaye tamani sasa hivi kuwa kama Diamond?
Wasanii wengi wanakwambia wanatamani kuwa kama Diamond, wanatamani kuwa kwenye lebo.
Yule jamaa hata kama watu wanasema sijui ni nini, yule jamaa ana maendeleo, anaye akili.
Yeah.
Anafanya mziki wake fresh lakini anaye akili. Wasanii wetu wa Chuga wengi tumechezea, tumepata airtime kubao, tumetumiwa, hatuna kitu.
Okay.
Na hata ukijaribu kuwafuatilia personal life ya msanii mmoja mmoja itakuwa ni tabu.
Yeah. Noma sana. Tuzungumzie hapa kuhusiana kwenye game ya mziki ambayo inafanyika hapa town. Tumeona makundi ndo kama yamekuwa kituchomoa sana tangu back in the days mpaka leo hii. Tulikuwa tuna N20 nako tunako kama ambavyo nazungumzia, tulikuwa tuna Tengwa, tulikuwa tuna Wadudu wa Dampo, still bado wapo na bado pia kuna makundi mapya. Wako Watundu by the way wanafanya poa sana sasa hivi. Pia Watundu ni wasanii ambao wanakuzungumzia vizuri sana kwenye media. Ni kwa nini inakuwa hivyo?
Wadogo zetu wale, kwa sababu mimi Dogo Tundu ndo nimemleta kwenye game, kwenye cypher. Kipindi watu walikuwa hamtaki kwa kule, tumeambiwa tupige cypher kule Watengwa, watu wanasema unamleta mtoto wa nini? Kwa nini lazima tufanye kazi na kila mtu bwana? Kwa hiyo Dogo Tundu mimi toka mdogo nimemleta kwenye game, ni kama mtoto wangu. Kwa hiyo wote ndio maana unaona hata wakitaka support yoyote wananifuata brother hivi na hivi, au watamfuata Sparky.
Okay. Yeah.
Kwa sababu hakuna MC really hapa Chuga kama Sparky.
Kwa nini hakuna MC really hapa Chuga kama Spark?
Kwa sababu hata ma radio mnatumia maneno yake.
Soma redio tu kila sehemu anatumia kwa fasi ya dwasi. Alafu hichi
Kila maana ni worldwide.
ni kitu ambacho kinaniumiza.
Ila mwafanya mastaa watu wengi sana.
Yeah, wengi kweli nimeshasikia watu wengi sana unajiuliza da ili neno la fasi ya dwasi linavyotumika.
Amewachukua yule nigga, mimi nakwambia mimi naanza game ya kurapu. Sparky ni king wa hip hop.
Wow.
Sparky ana rap balaa. Yaani naweza kukwambia hamna mtu ana rap kama yule jamaa.
Noma sana.
Yule yani nilitakiwa sema tu ni katika michongo ya game. But yule he's got a talent. He's make his own words.
Yeah.
Anajua kutumia na hizo words sasa hivi ndio ukiangalia kwenye big industry watu na wanazitumia.
Yeah, nyimbo nyingi sana kuna wakati nilikuwa getu unasikia fasi ya dwasi, yani hapo Dar es Salaam watu wanavyozungumza fasi fasi fasi, wanasema ah, man ni fasi ya dwasi imekuja kwenda Messi.
Ni yeye. Lakini wangewezaje kuijua bila yeye Sparky kuileta kwenye game?
Hamna mtu asinge.
Kwa hiyo that nigga is a king man.
Yeah.
Mimi nafanya game na kuna watu namrespect sana Sparky.
Shout pia kwako actually.
Yeah.
Nani.
Sparky ni mtu mmoja hatari sana kwangu mimi. Ameinspire mimi kwenye game sana.
Okay.
Yeah.
Noma
Na pia kuna maneno yake mimi mwenyewe natumia kwenye game.
Kama
Kwa hiyo mengi tu mzee, yente mapenente huko watu yani ni mavitu kibao.
yete. Yeah. Yeah. Speaking of hayo maneno nimeyasikia sana kwenye hizi track zako za 2020. By the way, big up sana kwa kazi kali bora zenye kiwango 2020. Tuanzie pale ambapo ulikuwa unazungumza kuhusiana na maendeleo. Maendeleo ni kitu cha muhimu kwa binadamu kama personal, lakini vile vile kwa mtu ama kundi la watu ni muhimu sana maendeleo. Mziki wako ambao unaofanya sasa hivi una tofauti gani na ule mziki ambao ulifanya maybe miaka 4 5 iliyopita? Kuna maendeleo gani?
Sasa hivi kuna maendeleo kwamba nimekuwa kwanza mtu mzima kidogo.
Yeah.
Nachukua muda, najua nipange scription hivi, naenda kibusiness, naangalia unajua tukiwaletea hip hop sana ngumu ile, hawataki kuangalia.
Yeah. Hataki kuangalia.
Kwa hiyo sasa hivi sisi pia unajua tunaye maswaga ya kufa mtu. Kwanza wao wanatuiga sisi.
Yeah. Mimi naona kabisa.
Kwa hiyo sisi tukitoa mamawe wale ndo wanaangalia. Hata ukiangalia YouTube hapo ngoma zangu, unaangalia pale kabisa zimeandikwa watu waliozumu, sijui Mwana FA, FLQ, master wote wanazizu.
Yeah. Wanaziangalia video.
Yani inaandika pale live.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi mpya mpya ambazo hazifanywaki.
Yeah.
Na inajulikana Chuga ni hip hop.
Home of the hip hop, yani hiyo bila ubishi.
Kwa hiyo ilivyokaa kimya hivyo mwanangu, na sio kwamba eti imekaa kimya hamna kazi. Afu watu wapo.
Yeah.
Ukiuliza hayo wasanii wa Chuga wapo, wapo kina Moplasi, kina Chaba, kina nani, wote wapo.
Yeah.
Lakini watu wanachumchumu tu. Si unajua?
Kuchumchum.
Mtu mzima ovyo inaitwa hiyo.
Noma sana. Tuzungumzie sasa hivi tuangalie upande wa sound. Ngoma zako nyingi zinasikika, umetengenezea noise maker kwa Bob Limo, umefanya na Bob Limo au FX. Kama sio noise maker basi umeenda mbali ni kwa wanene. Kwa nini inakuwa hivyo sana? Hizi sound nyingine ni kwa uzitaji, maanake tuna maproducer wako kina Mr. T Touch, kina Stukizo, kina nani. Vipi kuhusiana na wewe kusikika kwenye sound nyingine?
Sasa wajui hao uliwataja.
Au ni baadhi ya maproducer ambao wamefanya.
Unajua mimi nakulaga maganja sana, nasahau. Sasa mimi
Okay, kwa nini ni DX na Bo?
DX na Mnene.
Yeah.
DX na Boblimu wanafanya mavoko.
Yeah.
Beats kibao nachukua kwa Mnene.
Okay.
Dash Dash yuko dana nitumia. Sometimes napiga beats za DX kama Brap ni beats ya DX. Kwanza nyumbani kwa DX. Mimi nisingekuwa msanii bila kwa DX.
Sawa sawa.
DX ndo amenitoa hapa.
Hey, oh, speak of DX bana. Shout out sana kwa Brother D. Mi mwenyewe mtu ambaye alinitafutia kazi sehemu napiga kazi Triple A. Mtu alinitafutia kazi pale, alinipenyeza mpaka nikaingia pale. Alikuwa ni Brother D. Respect sana kwako brother.
Yani huyo jamaa anaye roho.
Yeah.
Hey, yani anaye roho moja nzuri sana.
Yeah.
Na kama yani yani ndio maana unaona hata watoto wanaweza kuja kurekodi hapa.
Yeah.
Mtu yote anamsikiliza.
Yeah.
Anakusikiliza nani yako.
Kabisa.
Ni producer mzuri sana ambaye anaweza kusikiliza msanii na akampa advice, Fido fanya hivi. Mimi mara kibao DX ananiambia badilisha hii line, andika hivi, fanya hivi. Nafanya.
Okay.
Sababu huyo yani ndo dingi.
Yeah. Really.
Lakini maproducer wengine fresh wakinitumia beat tunafanya tu. Yani sio kwamba na nini tunafanya tu, hamna.
Yeah. Lakini haijawahi kutokea pia wao wenyewe wakawa wamekutumia maybe beat.
Wako wananitumia kibao mabiti, September ananitumiaga mabiti.
Yeah.
Wengine
Samtimba ni bado, Samtimba si bado element ya hapa hapa Arachuga. Nazungumzia ma producer ambao nje ya yeah, P ushafanya kazi naye.
Chuga nilipiga naye maproducer wa mbele, P-Funk, P-Funk. Yeah, P nimeshapiga naye kazi.
Shout out sana kwako.
Alafu juzi pia tulikuwa anapiga verse ya Jembe, mimi ndo Jembe, Jembe.
Jembe, jembe la.
Verse ya pili yuko P-Funk.
Hey man, speak of Jembe bana, usiende tunazungumza tuna rap. Ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zinafuata baadaye. Point ya msingi.
Yuko Duli, mi verse ya kwanza, verse ya pili P-Funk, verse ya tatu Dasla.
Ay man, noma sana.
Kwa hiyo P-Funk mimi ni mtu wangu sana.
Okay.
Yaani since day one kila ngoma yangu nikitoa mi always comment on Instagram, tunaongea sana. Yaani brother hana shida. Yaani mimi niko naye fresh kabisa. Na ndio maana hata kazi zangu ana uwezo wa kuniambia Fido, Jembe you kill it, nipe nipige verse.
Okay.
Mimi nikamwambia DX hapa akaandaa nini? Akaona DX ana connection, DX akamtumia data.
Sawa sawa.
Kwa hiyo DX ndo ataichukua, tutaiachia Jembe ndio inafuata kazi na ikuja.
Aina noma. Tulikuwa tunazungumzia pia kuhusiana na hizi kazi zako mpya ambazo umeweza kuachia 2020.
Yeah.
One of my favorite track ni Asante Mungu.
Kweli.
Yani namshukuru Mungu, yes. At the first time naiona ile ngoma yani na naisikiliza nikawa nawaza, unajua mimi ni mtu ambaye namwamini Mungu, lakini hizi shortcut nyingine sio vitu vyangu. Lakini nilivyosikia da Fido anasema anamshukuru Mungu, ilikuwa kama surprise, sababu mtu akikutana na wewe ukimwambia habari za Mungu kwanza anaweza yeah.
Anaona ni devil. Hao jamaa amejichora ni devil.
Nilishakaa na washikaji fulani wakaniambia alikuja Fido hapa kushoot video, alafu wale Masai akaanza kusema Alexandria, Alexandria. Yani Alexandria ni kama shetani.
Wanaogopaga.
Ni shetani sijui kwa Kimasai yani.
Wamasai si wanajidaigi maoria. Wakinionaga huko wanakimbia. Masai anakimbia na fimbo yake, asema hii ni nini?
Na warrior wote.
Hamna warrior baba. Anaona mwisho wa dunia. Lakini Mungu ni mtu yoyote, unajua Mungu anamsikiliza mtu yoyote ndugu yangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi Mungu namrespect sana. Mpaka nilivyokuwa na maisha yangu ya hivi sasa hivi niko hai tu, kwanza napumua, sijapata hata corona, huyo ni Mungu.
Yeah. That's what's up.
Kwa hiyo Mungu lazima tumshukuru jamani kwa vitendo vyovyote. Huyu mtu anatulindaga si kila muda.
Yeah.
Kwa maana pia kama tunavyosema, kwa hiyo msanii ni kioo cha jamii, then how I'm gonna teach the knowledge? I bring a knowledge in the music.
Okay.
Kwa hiyo na teach ki music kwamba jamani wewe tusinywe mapombe sana, kama Nigasi alivyosema, tusikutane tu kila bar, tukutane kwenye machachi.
Yeah. Kwenye bata mabata, tukutane masjidi na machache.
Kwa hiyo bata lisidanganye watu tukaja tukamsahau Mungu.
Yeah.
Pia kwenye janga kama hili yani watu wanatakiwa muombe Mungu sana.
That's
Sababu we don't know what is corona man. Hatujui nani ameleta, haijulikani nini.
yeah.
Mara tumeambiwa sijui yuko kwenye mamaski, mara sijui na, sasa ni propaganda zimezidi bado huko juu.
Travel. Yeah.
Lakini hamnaga propaganda inamshinda Mungu.
Kabisa. Mahusiano yako na Mungu yako vipi? Unapata muda wa kuomba, unahudhuria kwenye nyumba za ibada ama how do you communicate with God?
Mi ni Muslim, lakini sema na believe kila upande. Siendi msikitini, siendi mahala wote.
Sasa that's what's up.
Nikienda msikitini ni kuiona anya.
Alexandria katika msikiti.
Nilishaingia hapo msikiti wa Bondeni mzee, raia wote wakaanza ni aje mzee Israeli kaingia, lakini wao wananijudge, ambayo hiyo ndo Mungu pia hapendi.
Woo. Yeah, man. Yeah. Only God can judge.
Mimi nimejichora hivi, yani nilijichora na matatizo yangu kipindi na maaso huko, nikipata hasira najitoboa.
Okay.
Kwa hiyo matatu mengi yana maana, si unaona kwanza hii hapa nako tunako.
Yeah. Yeah.
Hii ni kipindi niko nako. Hii kuna vitu ilitokea miaka hiyo, thug life. Yaani kuna vitu kibao.
Yeah. Thug life.
Kwa hiyo mtu umejichora, lakini sio kwamba nikijichora mimi ndo devil. No, hii ni lifestyle.
Ni lifestyle na ni arts pia.
Lakini Mungu yuko pale pale.
That's what's up.
Anamrespect na siku nyingine labda nikiamua napiga full kanzu paka hapa msikitini.
Sawa sawa.
Yeah. Kanisani pia, kanisani mimi siwazi yani.
Noma sana. Yeah, nakumbuka hata kwenye video ya namshukuru Mungu pia.
Ni kokote. Mimi yani mtu wote Mungu, yani mimi namheshimu mtu wote, Mkristo, Muislamu, mimi mzuka, tu wote binadamu.
That's what's up. Okay, tuje kwenye favorite joint yangu nyingine tena. Nazungumzia hizi kazi ambazo umeziacha mwaka 2020. O lo lo.
Orolo.
Ay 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 ay.
Sawa kichizi kama
Kama ololo.
Misho zote usiku na mchana.
zote usiku na mchana.
Ololo.
Ni noma.
Noma sana.
Hiyo mtaa ndo wewe tume grow up.
Yeah.
Kama all nako tunako mimi Lord, ndio maana niliwataja kule ndani.
Yeah.
Mtaa ambao umetoa mastaa kichizi.
Yeah.